Maimartha ameweza kutia neno kwenye hii video ya Diamond Platnumz na Chioma siku ya jana kule Nigeria. Chioma rafiki yake Priscilla anajiita Chioma Good Hair, au sio? Na Diamond Platnumz. Sasa Diamond bwana, kama tunavyojua alikuwa kwenye show ya Jux, na baada ya kuwa amemuona Chioma akamfuata akamsalimia kwa kumbato zito kweli kweli, kitu ambacho Maimartha amekiona na amekuja hapa na kupost. Tunafahamu Maimartha ameposti hivi kwa lengo gani? Zuchu. Zuchu ni hatakiwi kutulia, hatakiwi kupumua kwa Maimartha. Zuchu ni anapelekewa moto kweli kweli na Maimartha. Maimartha ametoka kudai kuwa anataka kulipuka na listi nyingine tena ya watu waliotoka kimapenzi na Diamond Platnumz, na hiyo yote watu wanasema ni kumuumiza Zuchu. Lakini pia ameposti hii video ya Chioma na Diamond Platnumz siku ya jana kule Nigeria, alafu akaja akaandika hili kumbato la Diamond Platnumz na Chioma vipi, akaweka emoji ya kuweka mikono kichwani. Mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu anasema ila Maimartha. Huyu anasema sura ya huyo Chioma ni mbaya, basi tu ni pesa. Huyu anasema wivu, tuoneshe ya kwako nzuri. Huyu anasema kusema na ukweli sio wivu. Huyu anasema bora ni mzuri kuliko Zuchu. Huyu anasema ni mbaya bwana, kwa sababu kwamba jamani sio mbaya basi, basi kila mtu ana macho yake. Huyu anasema sawa baby, ni mzuri kwamba ni mzuri, ni mzuri kwako lakini ni mbaya kwetu. Huyu anasema basi tuoneshe wako. Anasema hiyo ni roho ya kimaskini. Huyu anasema sisi kama mawifi hatuna kipingamizi, tumempokea Chioma kwa mikono miwili. Huyu anasema roho mbaya tu na wala hatoachika, mnajitahidi lakini wapi. Huyu anasema makasiriko ya nini wewe, tulia. Huyu anasema kwamba usicheke yeye nani aliachika, kwamba asiachike yeye nani aliachika, eti aliachika mama yake mzazi ije kwa yeye. Huyu anasema kwani kasema kuachika kwamba kwani kasema kuachika mawifi sisi tunampokea yoyote yule anayekuja. Huyu anasema ovyo, yani hivi vitu vidogo, hivi vitu vidogo sana kwa Zuchu, na mtaongea sana lakini atakuwepo tu. Huyu anasema kabisa asijue kawakosea nini mtoto wa watu. Huyu akaja akasema jamani, si ni wake wanne tulikubaliana. Huu mchezo hautaki hasira. Kila mtu opening, kwamba kila mtu opening Simba, ila Zuchu ndo mkewe. Kama ulivyoachika wewe sasa unataka kila mtu aachike, si ndivyo? Anasema mbona makasiriko ndugu yangu? Kwanza huyu si ni kwamba kwanza huyu si ni Muislamu, dini inaruhusu kabisa. Sisi tunawapokea mawifi wote. Anasema kwamba ndio sisi ni Waafrika, jadi yetu hiyo. Hii anasema ila jamani wanawake hatupendani tu. Huyu anasema kwamba sisi tunataka wanaoleta mafanikio kwenye lebo na sio kutumia pesa. Huyu anasema kikubwa urembo na ufundi, sio aveta. Huyu akaja akasema Mungu atie wepesi Mondi ajichukulie Chioma. Mungu atie wepesi Mondi ajichukulie Chioma. Huyu anasema Tawile. Mwingine akasema Amina, kwa sababu kwamba kabisa na wameendana haswa, sio unafiki. Yeye anasema ajichukulie Chioma na ni mke wa Davido. Huyu anasema hapana, huyu sio mke wa Davido. Huyu anasema Mungu hawezi kusikia dua yako. Huyu anasema mshatoka kwa Yami mnahangaika sana. Anasema haya leo Sierra Leone pia mumpe mwingine wa kuendana naye. Huyu akaja akasema huyo kila binti anaendana naye. Huyu anasema kwamba hawaachani, uzuri Zuchu mnamuelewa. Huyu anasema kwamba anaendana na wote ila Zuchu haendani naye. Wabongo wana wivu, ndio maana nchi imewashinda kukomboa. Huyu anasema kwamba hivi kwa nini kwamba hivi Maimartha, kwa nini unapenda kumkasirisha Zuchu roho yake? Yeye anasema Daimartha, Maimartha alishasema yeye huwa anakupiga matukio kwamba anasema kwamba Damai Diamond alishasema yeye huwa haachi, anakupiga matukio unaondoka mwenyewe. Zuchu anajifanya yeye ndo king'ang'a. Huyu akaja akasema atachoka tu mwenyewe. Huyu anasema king'ang'a huwa Hahudumiwi wala haolewi jamani. Mnamuonea tu Zuchu watu wivu. Huyu anasema sio shida za Zuchu, yeye ndo anahangaika sasa, Zuchu kashavuka huko. Huyu anasema bora yeye king'ang'a, lakini anamfuatilia kwamba bora yeye king'ang'a, lakini unamfuatilia kushinda maisha yako. Okay. Huyu akaja akasema kwamba ila hilo kumbato da kudeti na star inahitaji moyo aisee. Huyu anasema sana, yani sana. Huyu anasema kwamba ila Maimartha unataka Zuhura avunje vyombo eh? Huyu akaja akasema kwamba kakua sasa hivi hangaiki kaolewa safi. Huyu anasema Zuhura sikutaki kwamba sikutaki wala kubabaishwa. Ana maana gani huyu? Okay, anasema kwamba Zuhura, lakini anasema kwamba Zuhura wangu hashtuki wala kubabaishwa. Yeye anasema kwamba huyu ni Uche Montana eh? Huyu anasema wamefanana sana na Uche kwamba wamefanana sana lakini huyu ni Chioma. Huyu anasema sio ni Chioma. Sio Uche Montana ni Chioma. Okay. Huyu anasema kwamba mama tunywe chai, mama tunywe chai. Huyu anasema muache Zuchu Maimartha please. Huyu anasema kwamba hivi Zuchu huwa amekufollow. Huyu anasema kwamba sio kwa kumbato hilo la kaka Nasibu. Huyu anasema hilo sio kumbato ni kwamba hilo sio kumbatio ni kumbato. Huyu anasema kwamba huyu bibi anahangaika mchonganishi hatari. Diamond Platnumz angejiopolea demo la Nigeria tu kama Jux au anapiga mashow huko huko Bongo. Wasanii kwa sasa hawana soko. Huyu anasema kwamba jichukulie Chioma na wewe upige show na Nigeria brother. Aya zuba zuba bongo bongo sasa hivi hakuna liwalo, kwamba hakuna liwalo sasa hivi. Hatari kweli kweli.